Muungano wa makundi ya waasi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wametangaza usitishaji mapigano wa kibinadamu kuanzia Jumanne. Katika taarifa, kundi hilo linalojumuisha waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda lilitaja sababu za kibinadamu za kusitisha mapigano baada ya kuteka maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo. Umoja wa Mataifa umesema takriban watu 900 wameuawa na wengine 2880 kujeruhiwa katika mapigano ya hivi majuzi katika mji wa Goma, mji mkuu wa mashariki mwa DRC, baada ya kutekwa na waasi. Mataifa ya G7 na EU yamelaani mashambulio hayo kama utekaji wa wazi wa uhuru wa DRC Congo. Muungano wa makundi ya waasi uliojulikana kama Muungano wa Mto Kongo, Congo River Alliance, kwa kuua watu wakitumia ndege kupiga mabomu maeneo wanayoshikilia. Iliongeza kuwa haina nia ya kunyakua eneo lolote zaidi licha ya kusema vinginevyo wiki iliyopita, na itashikilia misimamo yake. Katika taarifa, muungano huo ulisema, tunasisitiza dhamira yetu ya kulinda na kutetea raia na nafsi zetu. Mapigano ya kikanda yameshuhudia mamia ya maelfu ya watu wakihama makazi yao katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita. Tangu kuanza mwaka 2025, zaidi ya watu 400,000 wamemalizika kutoka kwa makazi yao, kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi. Rais wa Rwanda Paul Kagame, ambaye pia ni kamanda mkuu wa jeshi la ulinzi la Rwanda, alisema hajui kama wanajeshi wa nchi yake walikuwa nchini DRC. Kuna mambo mengi sijui, lakini ukitaka kuniuliza kuna tatizo nchini Kongo linalohusu Rwanda na kwamba Rwanda imefanya lolote kujilinda, ningesema 100%, aliambia CNN siku ya Jumatatu. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Stein TV_TZ.